HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Karibu mpenzi mtazamaji wa HIGUAIN Media, mimi ni J4G 255. Siku ya leo tunakwenda kuangazia Marekani, maajabu yanayotokea siku baada ya siku, maeneo ambao wanakuwa wanaishi wakimbizi wa Kikongo ambao wanakuwa wanatoka katika kambi mbalimbali za wakimbizi ya Afrika, Tanzania, Kenya, Uganda na kadhalika. Bana, siku leo tunazungumzia Marekani kwenye state ya Iowa, sehemu ambapo kumetokea maajabu ambayo yanatisha, yanaogopesha kwa kila mtu. Hii ambayo unaona mbele ya uso wako, mbele ya kamera yako, mbele ya simu yako, mbele ya kompyuta yako brother, hii hapa ni hali halisi ambayo imetokea ghafla Marekani. Watu wakashindwa kufahamu ni kitu gani hichi, mbona hakijawahi kuonekana, lakini kimetokea kitu cha maajabu ambacho hakieleweki, ni ndege, ni kuku, wala ni kiumbe cha aina gani. Baada ya hapo, mtu ambaye aliyekuwa maeneo hayo, aliyekuwa mmiliki wa nyumba hiyo ambacho kimeonekana kitu cha ajabu, atakwenda kufanulia kidogo yale ambayo aliyokutana nayo na ilikuwaje kukutana na kitu kama na hicho.
Nilipokuwa naishi ndio kwenye nilikuwa.
Wapi huko?
Hapa ni moja.
Ndege kama hao waliwahi kukufikia nyumbani kwako au ndio mara yako ya kwanza kuona kitu kama hiyo?
Kulikuwa ndege wale wengine wanataka ibu.
Ibu kwa Kifaransa.
Sasa hiyo ilikuwa
Unatembeaga sana usiku hivi?
Mara kwa mara, sio usiku, mchana nanifikia. Sawa.
Mara ngapi walikufikia hao ndege?
Izidi mara 10.
Wangapi ndio uliwahi kuua?
Sikuua.
Ulifanyaje na ilikuwa ishara gani ikiwa hao wanafika nyumbani kwako?
Ilikuwa kama ishara, mimi kwangu kama ishara inaonyesha ni napaswa nihame pale.
Utoke pale nyumbani. Sasa hivi tayari kumefika ndege mwingine huyo hapa. Je, na wewe utakimbia au utaendelea? Utavumilia au utakimbia? Ndege kama huyo hapa tena, bahati mbaya ana kama vile sijui sahani kwa kichwa kwake Almasi Bahati, na anadai kwamba sio mara ya kwanza kuona ndege kama hao, na kila mara anapokuwa anaona ndege kama hao yeye anakimbia. Ndio maana namuuliza, je, umemwona ndege kama huo tena utakimbia?
Kule nilikuwa naishi kwenye huyu ndugu
Ndio.
Huyu Efurukuchu tunasema kama Kibembe.
Efurukuchu.
Ndio. Wengine wanasema Kifaransa wanasema Ndio.
Ibu. Ndio.
Bali niandama
Kama nani?
Sio kuwa kidogo. Sasa Cha ajabu nipo kule kwa mahame nikafika hapa.
ndio.
Cha ajabu
ndio
wa ndugu zangu.
Ndugu zako ndio wanapima ndege kama hao?
Makaka na mabibi na mabwana.
Baada ya kumsikiliza ndugu Almas Bahati, changamoto na matatizo aliyopitia Afrika, lakini bado yanamkabili mpaka sasa alipofika Marekani, Iowa, bado changamoto ni zile zile. Alipitia kuona vitu vya ajabu akiwa Afrika. Changamoto zilimsonga yeye na familia yake. Tabu zilikuwa nyingi sana. Kila mara ndege wa ajabu wakitokea usiku wakimsonga, anakuwa hanahama sehemu hiyo. Hali hiyo haijaishia Afrika, imekwenda mpaka Marekani. Leo hii ndege wa ajabu ameonekana ndani mwake, lakini yeye ni mtu ambaye anakuwa anaamini mababu sana, pia anaamini Mungu kama yupo. Basi ndege huyu alimmiliki na kumdhibiti, huku akidai anasubiri mababu waweze kuja kumuonesha nini hiki tena kinamfikia. Hii hapa ni hali ambayo inawapitia ndugu zetu ambao wapo Marekani, ambao wanakuwa wanakutana na changamoto kubwa kama na hizi. Almasi Bahati kutoka Iowa.
Basi naweza nikasema kuwa jamani, tunakwenda wapi? Waafrika tunatoka wapi na tunakwenda wapi? Kwa nini tunajisahau? Basi baada ya kufikishia haya machache, naweza nikakwambia tu asante kwa usha sub, usha like, usha comment kwenye channel yetu ya HIGUAIN Media. Mimi ni J4G ambaye nakuletea ripoti za hapa na pale kutoka ulimwenguni. Asante, chao.
Nachoongea leo ndege inasemekana.
Ndio.
Huyu.
Ndio. Huyu hapa.
Maisha ya Marekani.
Ndege kama huyu maisha Marekani. Ndege huyu hapa anavaa sijui vitu gani, lakini bahati mbaya kamera haiwaki vizuri.
Kuona ndege aliingia wapi? Kama tai kama kama wewe mimi asubuhi nimeamka, nimenunua kuku.
Ndio.
Jana.
Jana kanunua kuku.
Nina mwanikazi wangu.
Ndio.
Akaniambia baba, siwezi kuchinja kuku.
Ndivyo ilivyo. Inawezekana ndio mila au umeona kwamba hauwezi kabisa kuchinja.
Hiyo ni mila, mwanamke mke wa mtu pengine yuko kwenye siku zake.
Aweza kachinja kuku Ndio.
Aweza kuchinja kuku. Akaniambia baba.
Lakini samahani, kulingana na hii tukio umeita ndugu jamaa na marafiki ili waje waone hii tukio.
Unanikata.
Samahani.
Tukio ilikuwaje? Nilitoka kwenda kujua hii nini, nimetokea wapi, nimekuwaje.
Nikinisaidia kwanza kuwasha simu yako ili nione vizuri, kwa maana mwanga hauridhiki.
Nilipotoka
Hauridhishi.
Ilikuwa asubuhi sana.
Nisaidie mwangaza ili ndugu jamaa na marafiki ambao wanatazama redio pamoja na kusikiliza waweze wakasikiliza na kuona vizuri. Washa video ili niweze washa kamera, samahani kwa usumbufu. Haiwaki, napenda mwangaza ili angalau kwa maana kamera yangu hapa imekataa kuwaka ili ndugu jamaa na marafiki wajionee wenyewe kipi kinachopatikana Iowa, hususa hapa Illinois.
Ona hivyo jinsi alivyo.
Leo ndio ameaga dunia au
Sijui Mungu atajua. Huyo jinsi unavyomuona ndio jinsi alivyo.
Nimesema kwamba umeita ndugu jamaa na marafiki, wamesemaje kuhusu ndege?
Niliita. Kama jamaa yangu, familia yangu,
Na wamesemaje kuhusu ndege? Ndio, wamesemaje kuhusu ndege?
Niwaita
Wakasemaje?
Hakuna kingine walichosema tofauti na majegeji haya maji kuingia teni kwenye
Tofauti na Ndio. Pole sana kwa hilo.
Na sasa mpaka sasa hivi
Pole sana kwa hilo.
ninavyoongea ni Almasi, huyu ndege yuko hapa.
Ndio. Lakini najua hii ni nyumba yako. Hii nyumba yake Almasi, kama jinsi mnavyoona mtangazaji wenu Lambert wa Kabeba Mnena, nikiwa katika nyumba ya Almasi Bahati kuja kumhoji kuhusu tukio ambalo nilipata ndege, sijui naweza kusema wa ajabu. Labda ni tukio la Musa yawezekana, lakini anang'aa, sijui kama ni ng'au, sijui nini nitasema kwa hiyo. Na.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.